Sasa Valentine historia yake imeanza toka tarehe 7 Februari, ndo yanaanza maandalizi ya Valentine Day. Kipindiko mfalme anaitwa Claudius ndo alikuwa hataki ya watu waoe. Valentine akaenda kujichimbia katika mahandaki, akawa anafungisha ndoa mpaka ikafika mahala yule kipofu akaja akachukua ua akamwanikia Rose, kwa maana akampa. Walipokuwa katika mahusiano ya mapenzi, inasemekana yule binti macho akafumuka. Wafalme walipokuja wakasema hii haianzi tarehe 14, hii itaanza tarehe 7. Tarehe 7 ni nini? Wakasema Rose Day ni siku ya kupeana maua mekundu tarehe 7. Na unachukua ua unampa upendo, unasherehekea we Valentine Day bila kujijua. Lakini tarehe 8 kawaje? Tarehe 8 wakasema tutaita Proposal Day, yani siku ya kuanza kumtongoza tongoza yule unayempenda sasa. Tarehe 9 wakasema itakuwa Chocolate Day, yani siku ya kumpa vitu vitamu vitamu yule unayemwandaa. Tarehe 10 wakaita 10 Day, hiyo siku ya 10 ya maandalizi. 11 Hug Day, wakasema siku ya kukumbatiana. Tarehe 12 Promise Day, ni siku sasa ya hadi lini tunakwenda kuzini. Tarehe 13 Kiss Day, ni siku ya kumpiga busu. Tarehe 14 Valentine Day ndio siku ya kwenda kufanya zinaa. Wewe umekaa tu Valentine Day, unakwenda motoni. Na ndio maana tunakumbusha haya mambo, kila mtu afahamu kwamba tunatumbukia kwa wasiokuwa Waislamu, tunatumbukia bila kujijua. Waislamu, mimi nikwambieni, si tunafanya kazi ngumu sana. Hii kazi mimi nikikupa we dakika 5 we kwa makafiri ugeuki, wallahi wa billahi huendi. Na sisi jela kama kawaida. Mi mwaka juzi Msumbiji nimekaa jela siku 30, gereza la kijeshi la Mueda. Nimeenda kufanya mdahalo tu kule, nikaambiwa gaidi, nikakamatwa. Nikarudi Tanzania nikala siku 28 tena kwa sababu ya dini. Mwanza mimi na Mazinge nilikula miezi 6. Kisa tumesema Yesu sio Mungu, tumekashifu. Mimi niko mdogo mdogo naambia Mazinge gerezani huku, eka wakili kesi. Anaambia hili sio gereza, gereza Maweni. Naambia unasemaje? Naambia huku hamna kitu, gereza Maweni. Na kweli Mwanza tulinenepa. Tulikuwa tunaletewa vyakula kwenye maopa tunayapanga, yanakufikeni hapa, watu wawili hammalizi, mnagawa kwa wafungwa wenzenu. Basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Msosi. Kesi inakwenda mahakamani, naambia Mazinge tuweke wakili, anasema hakuna, mimi namaliza. Nikamwambia utamalizaje? Akasema subiri tu. Tumepanda mahakamani, hakimu anatuambia mabwana, mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mimi nataka nikatae, Mazinge kawai. Tunakubali hilo. Naambia mzee, vipi bwana, unakubali vipi bwana? Akanambia tulia. Hakimu akatuangalia akatikisa kichwa, hii ni box au haijanielewa hii. Mabwana, mnashtakiwa tena kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mazinge mara tatu kasema tunakubali. Nikajua miaka 60 ndani hiyo. Nikajua hii 60 hatutoki. Hakimu akatikisa kichwa kuonyesha kwamba hii mijitu haijielewi. Baada ya kukataa ili niwape dhamana wapambane, wamekubali. Akamwambia mwendesha mashtaka, unasemaje? Akamwambia wape adhabu mara mbili, watoa fundisho kwa watu ambao wanachezea mahakama. Walifungwa kwa kosa hilo, leo wamekata rufaa, wamekubali tena, manake wanasumbua mahakama, toa adhabu. Hakimu akasema kwa sababu natoa fundisho kwa watu ambao wanaochezea mahakama, mlifungwa kwa kosa hilo, mmekubali tena, mtakwenda jela miaka. Alafu akasita. Akatuambia msione na kuoneni, mna chochote cha kujitetea? Aisee, alifanya kosa la mwaka. Babu akasema tunacho. Mimi namuuliza nini? Nimetulia. Akamwambia mheshimiwa, kawaida ya kesi kuna aliyekashifu na aliyekashifiwa. Sisi tuliokashifu tupo, aliyekashifiwa kesi hii nani? Hakimu akasema Yesu. Kwa hiyo anastahili kusimama mahakamani kulalamika mwenye kesi yake nani? Hakimu akasema Yesu.
Akaambiwa basi tunamuomba mlalamikaji asimame tuendelee na kesi. Akili ndio imefanya njui. Hakimu akaona kweli, akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia nini? Wanamtaka mwenye kesi yake. Akauliza Yesu, mimi nitampata wapi saizi? Hakimu akatuambia mabwana, nendeni, hamna kesi, ila Yesu akirudi Mwanza. Hivyo watu hapa mwisho tunaomba dua Yesu asirudi, akirudi tunaenda kitanzini ujue, kwa sababu mwenye kesi yake karudi.